Kumekuwa na hatari kubwa sana hasa kwa wajawazito ambao wapo kwenye maeneo ya vijijini na hata wakati mwingine ambao wapo kwenye maeneo ambayo si rahisi kupata huduma za vituo vya afya. Habari iliyoshika attention za watu wengi na vyombo vya habari ilikuwa ni mama mjamzito mwenye umri wa miaka 30 anayejulikana kwa jina la Mariam, mkazi wa kijiji cha Mumbwi wilayani Handeni, Tanga, ambaye alifariki dunia kwenye kituo cha afya Kabuku kilichopo wilayani humo. Sababu iliyopelekea umauti wa mama huyu mjamzito ilikuwa ni kushindwa kutoa shilingi 150,000 ambazo alitakiwa kutoa kwa ajili ya kupata huduma ya upasuaji. Namnukuu mama yake mzazi aliyekuwa kituoni hapo mpaka binti yake alipokutwa na umauti. Anasema, nilinyanyasika, nikatukanwa kama mbwa. Alitakiwa kufanyia operation, hawakuweza kumfanyia kwa sababu hatukuwa na hela na mimi ni fukara. Mwanangu aliniita akisema, mama njoo hapa nakufa. Sasa mimi sina uwezo. Nikakaa pale, akawa anasema, mama nishike mkono, mama nishike kichwa. Nililala chini, sikuwa na cha kufanya. Akanipa mkono akanambia, mama nakufa. Ndipo alipofariki. Hatua mbalimbali zimechukuliwa dhidi ya watumishi waliokuwepo hapo siku hiyo na wamefikia hatua ya kusimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Swala hili limeingiliwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, na amesema kwamba amepokea kwa masikitiko makubwa habari hizi na hatua mbalimbali zinachukuliwa. Na mnukuu alivyosema, tayari mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ametuma timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa inayojumuisha madaktari bingwa wawili, daktari bingwa wanawake na daktari bingwa wanawake na uzazi na daktari bingwa wa huduma za usingizi ili kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Kingine ameongeza, tuhuma hizi pia tayari zimeshapokelewa na mabaraza ya kitaaluma, baraza la madaktari na baraza la wauguzi wa wakunga Tanzania na vyombo vingine vya dola kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo ninaelekeza baraza hizi mbili ndani ya siku 7 kuanzia leo kuniletea taarifa ya uchunguzi wa tukio hili na mapendekezo ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Niwahakikishie umma wa Tanzania kuwa baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi, kila mtumishi anayehusika atachukuliwa hatua kali za kitaaluma, kiutumishi na kijinai, ikiwemo kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kijinai pale itakapothibitika hivyo. Kumbuka kusubscribe, kulike and comment.